Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Hapo sasa nikaacha kazi za udalali nikaingia kwenye sanaa. Unaona bwana, sanaa nikaingia kwenye sanaa. Bahati nzuri sanaa imeninyanyua mpaka leo kama unavyoniona niko hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, safi kabisa, imenifikisha mahali pazuri na nafanya maisha yangu vizuri kupitia sanaa kama kawaida. Ni kwamba tena vile vile nimeoa kama nilivyokuambia na watoto sita. Watoto wa kike wako watano na mtoto wa kiume yuko mmoja.
Kwa siku ya jana, msikilizaji, hapo ndipo tulipoishia kwenye ripoti maalum ambapo tumeweza kuanza safari ya mazungumzo na msanii wa kuigiza nchini Kingwendu, akitujuza kuhusiana na harakati zake za kimaisha. Sasa nikukaribishi hii leo ili tuendelee pale tulipoishia siku ya jana, ndipo ambapo tunaanzia siku ya leo. Kwa hiyo ndiyo familia yako hiyo ambayo umetufahamisha.
Watoto wa kike wako watano na mtoto wa kiume yuko mmoja. Watoto sita hao ni baba mmoja mama mmoja, sijazaa nje wala sina mwanamke mwingine zaidi ya huyu. Unaona bwana? Aha. Sanaa imeniendesha na mpaka sasa sanaa niko naye vizuri tu, nafanya maisha yangu na vijumba vijumba na vishamba vishamba na vigari vigari kwa ajili ya sanaa. Unaona bwana?
Pengine ilikuwaje kwanza mpaka ukajihusisha na masuala ya sanaa? Ni wakati huo wakati umetoka katika soko la Kariakoo ndo moja kwa moja ukaingia katika sanaa, ama baada ya kutoka katika masuala ya udalali ukaingia katika shule nyingine ukajiunga na masuala ya sanaa?
Kwa kweli sanaa kwanza, baba yangu mwenyewe alikuwa msanii, Mzee Mzangi alikuwa msanii.
Na vipi baba yako ndiye ambaye alikushawishi ama ulipenda kazi hiyo wewe mwenyewe?
Kwa hata mimi mwenyewe nilipenda sana ile kazi ya mzee. Nilipenda sana sana. Kwa wakati niko kule dalali Kariakoo, nilikuwa wakati na wavuta wateja, nilikuwa nawavuta kisanaa kisanaa yani. Kikomedi komedi, na wakaribisha kweli kweli kikomedi na nini na nini. Au bwana, na waongeza na nyanya kidogo na nini, mambo yanaenda vizuri. Basi nilikuwa nafurahi sana wakati nawakaribisha kwa comedy comedy, sometimes nilikuwa nawaimbia na nyimbo za Kizaramo kidogo, wanacheka wanafurahi, wakawa wananishauri, kwani usiende kule kwenye kundi kubwa la Kaole pale ukaungana na kina Mwogo Mchungu, mambo kafanya mambo pale na nini. Kwa hiyo nikaona ni kweli. Basi
Na baada hapo ikawaje sasa?
mimi nikajaribu, nikana kundi dogo la New Generation pale Ilala. Baada ya kutoka hapo New Generation ndio nikaingia zangu Kaole. Kaole kule nikaenda nikaomba, anipa fomu nikajaza fresh, baadaye tukafanya mitihani nikafaulu. Ndio mpaka leo unavyoona niko Kaole. Lakini sanaa hii imetoka moyoni mwangu na ni pamoja kwa familia, kwa wazazi wangu. Kaole, baada ya kuingia Kaole nikajisikia raha sana sana, sikuamini kama niko Kaole kwa sababu ni kundi kubwa kipindi hicho, naona bwana mpaka sasa. Kwa hiyo nikajisikia burudani kweli na sikuamini kama ni kweli hapa naweza nikawa star ama nikarekodiwa labda nikaonekana mimi kwenye TV, lakini Mungu si asumani, nikanyenyekea na mpaka leo naona niko hewani.
Kwa leo hapo ndipo tunahitimisha ripoti maalum. Bado tupo na msanii wa kuigiza nchini, waweza kumuita Kingwendu Ngwendu Lile, akiendelea kutujuza kuhusiana na historia ya maisha yake tangu ambapo ameanza harakati hizo za kuigiza. Hivyo usikose kusikiliza kwa siku ya kesho. Mimi ni Musa Khalidi.